Sehemu ya pili. Siku mbili baadaye, saa 10 alfajiri, baridi kali ya Nyamilima ilifanya watu kujifunga nguo nzito huku vichwa vyao vikiwa vimefunikwa kwa vitambaa. Mzee Emmanuel Ngalula alisimama mbele ya nyumba aliyowahifadhi Likuta na Mbemba, akiwa amevaa koti lake jeusi la safari na viatu vilivyojaa vumbi vya safari nyingi. Likuta alimkumbatia mdogo wake kwa muda mrefu. Alimnong'oneza kwa Kifaransa,
Je resterai avec toi dans mon cœur. Soyez fort.
"Nitabaki nawe moyoni, uwe jasiri Mbemba." Mzee Ngalula alimpandisha Likuta kwenye Toyota Canter ndogo iliyotumika kumtoa Nyamilima hadi Goma wiki kadhaa zilizopita, lakini sasa ilikuwa ikielekea upande tofauti kabisa, kuelekea kusini mwa DRC hadi Lubumbashi, mji wa biashara na lango la kwenda Tanzania. Safari ya kutoka Nyamilima hadi Lubumbashi haikuwa rahisi. Walipita Butembo kisha Beni, miji ambayo bado ilikuwa na hofu ya mashambulizi ya waasi. Walilala kwenye vituo vya mafuta, wakila chakula kwa haraka na kusikiliza redio ya gari ikirusha taarifa za hali ya usalama, nyingi zikiwa ni za tahadhari. Baada ya siku 4 za kuchoka na mara kadhaa kushushwa ili kupita kwa miguu maeneo ya mteremko, hatimaye waliingia Lubumbashi. Jiji lililo kubwa lilikuwa tofauti kabisa na Goma au Nyamilima. Kulikuwa na majengo marefu, magari mengi na kelele za biashara. Mzee Ngalula aliingia katika dipoti ya mizigo ya wafanyabiashara wa Tanzania ambako lori lake kubwa aina ya Mercedes Benz Actros lilikuwa limeegeshwa likisubiri mzigo. Likuta alitazama gari hilo kubwa lilochafuliwa na vumbi la barabara kuu ya N1. Akashangaa angewezaje kusafiri hadi mbali huko Tanzania pasipo hati yoyote ya kusafiria. Aligeuka na kumuuliza Ngalula kwa Kiingereza, "How far is Dar es Salaam from here?" Mzee Ngalula alicheka kidogo, kisha akasema kwa Kiswahili, "Mbali, siku 4 kama kila kitu kitakwenda sawa. Siku zaidi kama utakutana na vikwazo." Siku ya pili, mzigo wa plastiki na sabuni za viwandani ulipakiwa. Likuta akavaa kaptula na tisheti nyepesi. Kichwani kavaa kofia ya rangi ya kijani kama wafanyakazi wa mizigo. Alijificha nyuma ya lori karibu na magunia yaliyopangwa kwa umakini. Walipoanza safari kutoka Lubumbashi hadi Kasumbalesa, hofu ilianza kumtanda tena. Huu ndio ulikuwa mpaka mkubwa kati ya DRC na Zambia na mojawapo ya maeneo yenye ukaguzi mkali wa nyaraka. Kasumbalesa iliwakaribisha na msongamano wa malori zaidi ya 200. Muda mwingi ulipotea katika foleni ya magari ya mizigo wakisubiri ukaguzi wa forodha. Maafisa wa mipaka walikuwa wakichunguza kila kona ya gari, wengine wakitaka hongo ya kupitisha watu bila nyaraka. Mzee Ngalula alimtazama Likuta kwa jicho la tahadhari na kumwambia kwa Kifaransa,
Reste calme. Parle seulement Swahili ici. Ne dis rien d'autre.
"Tulia, zungumza Kiswahili tu hapa, usiende mbali na maneno." Walipofika kwenye meza ya ukaguzi, Ngalula akatoa nyaraka, akajibu maswali ya kawaida. Afisa mmoja alimtazama Likuta ambaye alijifanya kupakia mizigo. Afisa huyo alitabasamu tu. Bahati yao ilicheza kwa upande wao. Waliruhusiwa kuingia Nakonde, Zambia. Safari kutoka Zambia kwenda Tanzania ilikuwa fupi kwa umbali, lakini ndefu kwa hofu. Tunduma, mji wa upande wa Tanzania, ulionekana tofauti. Askari waliovaa sare safi, barabara iliyojengwa vizuri na majengo ya ofisi ya uhamiaji. Hapa walikaguliwa kwa umakini zaidi. Mzee Ngalula alitoa kadi yake ya kusafiria ya Afrika Mashariki. Likuta akajifanya ni mwanafunzi aliyeshindwa kurudi shule baada ya vita, na Ngalula akathibitisha kwa ujasiri kwamba baba yake yuko Tanzania na mama yake amekufa. Afisa mmoja aliuliza, "Unajua baba yako yuko wapi?" Likuta alijibu kwa Kiswahili kizuri, "Sifahamu, lakini naenda kwa kaka wa mama ambaye ndiye atanisaidia." Maelezo hayo yaliwapitisha na safari ikaendelea. Baada ya kupita Mbeya, Iringa, Morogoro, hatimaye waliingia Dar es Salaam, mji mkubwa wenye kelele za magari, jua la moto na maisha ya haraka. Likuta aliangalia anga la jiji hilo kubwa. Alijua aliyoacha nyuma, lakini hakuwa na uhakika wa kile alichokuwa anakwenda kukutana nacho. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na neno moja tu lililoendelea kunguruma: baba. Baada ya muda kadhaa walifika Mbagala Zakhem, familia ya Ngalula ilipo. Likuta alipokelewa na mama Ngalula, aliyekuwa mwanamke mpole lakini mwenye macho ya kusoma watu. Alimpa nguo safi na chakula, faraja ambayo Likuta hakuwa ameionja kwa miezi mingi.